Hapo hivyo walikuwa washapigia mama kitambo, ashatoka ushako, amekuja kuniona Kenyatta.
We.
Sasa nikakaa ICU, nikakaa ICU. Madaktari wakaniambia ile siku nilikuja fahamu inaelekea karibu one week, ndo akaniambia inabidi sasa wewe mkono wako itolewe.
Oh, ilikuwa imekatwa, ilikuwa ina hang tu.
Sasa hii mkono ilikuwa imekufa,
Mm.
Sisi
haiwezi fanya kazi juu hiyo kitu ilikata mizizi yote. Sasa nikakaa Kenyatta, wakaita mama akatravel akakuja mpaka Kenyatta, akaniambia sasa huyu kijana wako mkono inafaa itolewe.
Hiyo saa kutolewa kwa mkono, madhe alisema aje?
Kwanza wali mazaa hakukubali haraka. Hakukubali haraka juu aliona ni kama
Mafadhe.
ya
So madhe, hebu tupatie story pole, juu najua hata pole kwa kukumbusha hiyo situation because najua ulikuwa ushapita tena kufungua kidonda, but hebu tuambie what happened hiyo venye uliambiwa.
Nilikuwa nimekaa hapa nafanya kashughuli kangu, nikasikia simu inalia kwa nyumba. Bila niliona hiyo simu nikaona namba ni mkeni. Nikasema halo, nikasikia sauti ya mama. Akaniambia uko na kijana mwenye anaitwa Liorei? Nikasema ndio. Akaniambia we ni nani? Nikasema mimi ni mother wake. Akaniambia huyo kijana amepata ajali na hiyo ajali ni mbaya sana. Sasa kutafuta huyo mama tena, hiyo simu ni peace, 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 peace. Sasa kitu yenye nilifanya, kila kitu nikishika kwa mkono kwa nyumba sishiki. Yaani sasa nakaa kama nimestuka.
Umeshtuka.
Sasa kuenda hivyo nikaona niko na fare. Ilikuwa jioni, nikajaribu kupigia mtoto wangu mkubwa simu, akaniambia mama, saa hii ni usiku, huwezi fika huko Nairobi saa hii, vumilia mpaka asubuhi. Akaniambia huyu kijana huyu Liorei ameonekana sio wetu, ako oxygen na hata astuki, ako tu. Sasa akaniambia daktari mkubwa anasema ana tamu, ana maji. Sasa akaniambia daktari mkubwa anasema kama niko na 3,000 saa hii nipeane waanze kuweka tamu na 3,000 waanze kuweka maji. Nikamwambia sasa na wewe unaweza pata hii usiku? Akasema wacha nijikaze. Huyo kijana alitoa. Akaniambia ujue ambulance yenye nilichukua kumleta huku tena walinitaa 6,000. Nikasema sio baya. Akajikasa hiyo usiku akatoa hiyo 3,000 ya damu, 3,000 ya maji. Tena nikajaribu kumpigia simu ati astuki, ati mama sio wetu. Nikamwambia unaweza kupea daktari simu niongee naye? Akaniambia wacha nijaribu nipee daktari mwenye anamsimamia. Nikaongea na daktari, daktari akaniuliza mama uko wapi? Nikamwambia niko Ushago. Akaniambia huyu mtoto wako wacha tuone vile Mungu anaweza tenda, na usisutuke mama. Sikulala mpaka saa 10 na pia naendelea tu kupiga simu mtoto wako hatujui. Vile ilifika saa 12 nikapanda gari, nikachukua hapa pikipiki, nikaenda nikachukua gari kufika mpaka nini
Kenyatta.
Kenyatta. Nikafika hapo nikampata yeye. Daktari walinikaribisha vizuri sana,